Tulifanya jitihada tukawatuma wataalamu wetu, meneja wa RUWASA mkoa akaja kuona, akaleta mapendekezo yake tukayawasilisha wizarani, na tunashukuru kwamba naibu katibu mkuu alielekeza afike mara moja na akajionea. Sasa ukaona na wewe mwenyewe ufike. Kwa tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutukimbilia wakati wa matatizo. Tatizo hili sisi tulikuwa limeshatuvuka uwezo wetu, lakini kwa kuja kwako na imani sasa tutapata ufumbuzi na wananchi wetu watapata maji ya kutosha. Tushukuru wizara ilikuwa imefanya mambo makubwa sana upatikanaji wa maji. Maji ambayo Handeni alikuwa anapata sidhani kama yalishawahi kupatikana miaka ya nyuma. Kwa hiyo tulikuwa na upungufu kidogo sana upatikanaji wa maji kwa mji wa Handeni. Lakini kwa matatizo haya sasa tumerudi kwenye square one. Lakini ujio wako basi tutapata uhakika na solution ya kudumu. Na changamoto hii ndio imepelekea kubomolewa kwa yale madaraja na barabara. Ndio maana pressure ya maji ikawa kubwa.
Kwa sisi kama wilaya tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wewe Mheshimiwa Waziri, kama serikali tumeonyesha umoja wa serikali yetu ya awamu ya tano kwamba wote tumerespond very fast kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji. Kwa mfano kama hili bwawa linatumiwa na wananchi zaidi ya 34 ili bwawa peke yake, na hii ni takwimu za 2012 ile sensa. Sasa mkuu wa mkoa akasema tukizidisha mpaka leo ikawa inaonekana ni kubwa, wananchi ni wengi sana. Kule umepitia Mandela na penye ni hivyo watu 6,000, lakini kwa pale tu peke yake pale peke yake malezi. Lakini sasa mpaka Kwenjugo maana unaweza kuzidisha mara tatu. Ukienda kule SUA penyewe ni hivyo na penyewe zaidi ya watu 6,000, lakini ukizidisha mara tatu unakuwa inakuwa zaidi tena ya hapo. Na tuna yale ya Msomera ambayo hujafika, lakini mkuu wa mkoa atuelekeza na ripoti ipo inaelezea kwa ujumla wote. Kwa hiyo ukipiga kwa ujumla mzima ni kama watu 55,000 hivi wanategemea miundombinu hii ya maji kwa takwimu za mwaka 2012. Sasa ukisema uzidishe mpaka leo ni mara tatu zaidi, itakuwa ni watu wengi zaidi. Mali mpelekee Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuwasiliana na ninyi wizara, na sisi tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo hii unaona mabwawa haya, lakini mabwawa haya yana miundombinu pia ambayo ndio ilimsababisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akaja akasema kwamba tusipige mahesabu tu ya mabwawa peke yake, pigeni mahesabu pia ya miundombinu ambayo inaunganisha haya mabwawa. Mfano kama bwawa hili Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lina miundombinu ambayo imegharamiwa kwa milioni 277 ambayo Handeni muda mrefu sana haikuwa hajapata maji. Serikali ya awamu ya tano kwa kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa na kuturuhusu sisi kwenda kufuatilia moja na mbunge, wananchi wa Handeni walichimba mitaro, tukasimamia pale, kutuletea BOQ ya karibia milioni 400 hivi. Mkuu wa mkoa akasema tusimamie, tukaenda mbunge alikasirika sana, tukawasimamia wale watu. Ikatokea kwamba katika milioni ile 400 kumeweza kutumia milioni 230, hapo tukakaa karibia milioni 32. Ndani wakaweka leba wakaweka, kwa hiyo milioni 200 tu yenyewe tumeweza kuisha vituo vya maji kutoka vituo vitatu mpaka vituo 52 vya maji. Ambayo inategemea bwawa hili hili. Kwa mara ya kwanza wananchi wa Handeni wameweza kuweka maji ndani ya nyumba zao. Hapo nyuma unakuta mtu anatumia 300,000, 400,000 kwa mwezi, lakini leo mtu ana biashara yake kubwa anatumia shilingi 60,000, nyumbani shilingi 20,000, wengine 15,000. Sasa ukiangalia yote hayo, ndio maana mkuu wa mkoa akasema tufanye utafiti wa haraka sana ili aweze kuleta ripoti kwenu, na kwa kweli wananchi wa Handeni wanategemea sana maji hayo.
Shukuru. Tunakushukuru kwa sababu umetutembelea kwenye matatizo, na kwa sababu umeyaona, basi wananchi wa Handeni tuna imani ufumbuzi utapatikana haraka, kwa sababu ina maana tukikaa kwa muda fulani Handeni kuna tatizo sana la kipindupindu. Kwa hiyo bila haya maji tunaweza tukaja kupata kitu kingine, yani magonjwa mengine kama kipindupindu. Kwa hiyo tukawa tunaomba tusaidiwe kwa haraka ili turudi kwenye hali yetu ya kawaida.